Mtazamaji wa TBC1, kama ilivyo ada, muda na wakati kama huu tunakutana katika kipindi cha Miale ya Afya, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya jamii. Mimi naitwa Agnes Mbapu, mwenyeji wako katika kipindi hiki, na kusiungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo hii kipindi cha Miale ya Afya tunaangazia tatizo la mishipa ya fahamu. Ili kuweza kufahamu mengi, nipo na daktari bingwa wa upasuaji ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka taasisi ya mifupa Muhimbili MOI. Karibu Dr. Nicephorus Rutabasibwa.
Ndio.
Karibu katika kipindi cha Miale ya Afya.
Asante mtangazaji.
Wananchi wangependa kufahamu tunapozungumzia mishipa ya fahamu katika mwili wa mwanadamu inafanya vipi kazi?
Asante ndugu mtangazaji. Unaposema mishipa ya fahamu ni neno pana kidogo, lakini labda kwa ajili ya watu kuweza kuelewa, mishipa ya fahamu inaanza na ubongo, alafu ubongo kuna uti wa mgongo, alafu kuna mishipa ya fahamu. Naposema ubongo, ina maana ubongo ndo kama engine. Kwa hiyo kila kitu ambacho binadamu waga anafanya kinaanzia kwenye ubongo. Kila kiungo ambacho kwenye mwili wa binadamu kinaendeshwa na ubongo. Kwa hiyo kusudi ubongo uweze kufanya kazi, waga una njia za kupitia, ni uti wa mgongo. Alafu kusudi zile fahamu ziweze kutoka kwenye ubongo mpaka sehemu mbalimbali za mwili zinapitia kwenye mishipa ya fahamu ambayo inaunganisha kila aina ya mwili, mpaka hata kucha hii iko represented kwenye ubongo. Kwa hiyo kwa ujumla wake ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu ndio vinaitwa ndio vina constitute kitu ambacho kinaitwa mishipa ya fahamu.
Okay.
Ndio.
Inafanya vipi kazi katika mwili wa mwanadamu?
Sasa ubongo kwa kweli unafanya kazi kubwa sana, lakini unafanya kazi kwa kushirikiana sasa na viungo ambavyo wenyewe unavicontrol. Ubongo unafanya kazi kwa kushirikiana na moyo, ubongo unafanya kazi kwa kushirikiana na mapafu, na ubongo unafanya kazi kwa kushirikiana na mishipa ya damu. Ninaposema moyo, kazi yake ni kupampu ile damu ambayo itapita kwenye mishipa ya damu mdogo mdogo mpaka kuingiza kwenye moyo. Alafu unaposema mapafu, ni kwamba mapafu kazi yake ni kukusanya hewa safi ya oksijeni ambayo ndo chakula kikuu cha ubongo. Kwa hiyo moyo unashirikiana na mapafu, moyo utapampu damu, mapafu yataleta oksijeni, lakini na maini au na tumbo litaleta chakula, ambao vyote hivyo vitaenda kwenye ubongo kusudi kuweza kufanya ubongo ufanye kazi zake vizuri. Na ubongo umekusanya mishipa mingi sana, zaidi ya milioni kadhaa, ambayo ndio inafanya kazi, ni kama nyaya fulani hivi ambazo zinafanya kazi katika kufanya binadamu aweze kuwa kama unavyomuona jinsi alivyo. Sasa ndo jinsi ubongo unavyofanya kazi. Kuna sehemu moja inafanya kazi, nyingine itakuwa imepumzika. Ninapokuwa naongea hapa, kuna sehemu ya kuongea inafanya kazi. Ninapotembea, kuna sehemu ya kutembea itakuwa inafanya kazi. Nitakapokuwa na hema, kuna sehemu ya kuhema itakuwa inafanya kazi. Vyote kwa pamoja vina constitute.
Na utakapokuwa umepumzika, umelala,
Nitakapokuwa nimepumzika, nimelala, na sehemu ya ubongo nyingine inalala, lakini sehemu nyingine ambayo inaitwa reticular formation inakuwa inafanya kazi kwa kusaidia moyo uendelee kupiga, kusaidia mapafu yaendelee kupumua na uendelee kuhisi katika mazingira yako jinsi utakavyokuwa. Kwa hiyo wakati wote sehemu mbalimbali za ubongo zinafanya kazi, na kupitia kwenye ubongo, kwenye uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, basi na sisi tunapata hisia na tunajijua mazingira yetu ambayo yanatuzunguka. Hiyo ndo kazi kubwa sana ya ubongo.
nini chanzo cha tatizo la mishipa ya fahamu?
Sasa ugonjwa wa mishipa ya fahamu uko mwingi sana, lakini labda kwa kusema kuna vyanzo ambavyo vinatokana, kwanza labda ni umri. Unapokuwa mtu amekuwa mzee, ubongo unaweza ukawa unapunguza ile volume yake na inaweza ikaleta matatizo. Chanzo cha pili ni magonjwa ambayo yanasababishwa na matatizo ya damu kwenye ubongo. Ninaposema matatizo ya damu ni kwamba au damu imeshindwa kufika inapopashwa kwenda, Au damu imefika kule lakini mshipa wa damu ukapasuka, damu ikavilia kwenye ubongo ambao tunaita stroke. Au damu ikasinyaa, mshipa ya fahamu ikasinyaa, mshipa ya damu ikasinyaa, kwa hiyo ubongo damu ikashindwa kufika inapokwenda. Sawa. Au mishipa ya damu ikavimba na hiyo kuleteza kupasuka kwenye makavaringi ya ubongo. Hiyo namba mbili. Lakini matatizo mengine yanaweza yakawa kama ni mauvimbe ambayo yanatoka kwenye, yanatokea tu, unakuta mtu anakuwa na uvimbe kwenye ubongo, na hiyo inategemea, hiyo uvimbe unaweza ukawa kansa au ukawa usiwe kansa, inategemea na seli zile ambazo uvimbe umetokana. Lakini kitu kingine inaweza ikawa ni tunaita uambukizo, infection, wadudu. Kuna wadudu wa TB, kuna wadudu wa bakteria ambao wanaweza kuingia kwenye uti wa kwenye ubongo na uti wa mgongo wakasababisha matatizo. Lakini vile vile kuna ajali. Mtu anakuwa anatembea, amepata ajali kwenye gari au ameanguka kutoka kwenye mti akagonga kichwa, basi italeta matatizo ya mishipa ya fahamu. Kwa hiyo ni mengi sana, lakini huwa tunayatibu kulingana na chanzo chake jinsi kinavyokuwa kimetokeza. Sasa mara nyingine mtu anakuwa na matatizo, unajua ubongo kwenye kichwa na ubongo hauonekani. Kwa hiyo unamuona, unaona kichwa, unaona binadamu anatembea. Sasa kwenda kujua kwamba huyu mtu ana matatizo kwenye ubongo, kuna dalili ambazo anaweza kazionyesha.
Dokta, kabla hujaenda kwenye dalili, umesema mtu tatizo inaweza ikawa bakteria, wadudu wanafikaje kwenye ubongo?
Ndio. Ndio. Aha, njia za bakteria kufika kwenye ubongo ziko nyingi sana. Kuna njia ya kupitia kwenye damu. Kwa mfano, mgonjwa anaweza akawa na uambukizo wa bakteria kwenye tumbo au kwenye maini au kwenye mapafu au mara nyingi sana kwenye moyo. Kuna zile zinaitwa valve kwenye moyo zikiwa zimetengenezwa zile vegetation, wale wadudu wanaweza kutoka pale kwa kupita kwenye njia ya damu ndivyo jinsi inavyokwenda kuingia kwenye ubongo, au wadudu wakaingia kwenye ubongo. Lakini kuna watu wengine waga wanakuwa na yale mafua ambayo hayaponi muda mrefu kwenye pua, kwa hiyo inasababisha infection ya yale mafua tunaita secondary infection, ambayo inasababisha usaha, na usaha unaweza ukaenda moja kwa moja kwa sababu kwenye pua humu chini ya uvungu wa ubongo kuna mashimo mashimo, matobo matobo ambayo yanapitisha ile mishipa ya kunusa ile, unaweza kapitia mle ndani ikaingia kwenye ubongo. Lakini mara nyingine mtu anaweza akawa amepata ajali, labda amepata mchubuko kwenye kichwa na mfuvu la kichwa likapasuka bila yeye kujua, au kujua lakini hakutibiwa vizuri, na hiyo inaweza ikasababisha wadudu ambao wanaweza kutokea pale kwenye ile fracture au mfupa kuvunjika na wale wadudu wakaingia kwenye uti wa mgongo. Lakini kuna watu wengine wanakuwa na TB. Wadudu wa TB na wenyewe mara nyingine wanaweza wakaingia kwenye ubongo na kusababisha matatizo. Kwa hiyo ndio jinsi wadudu wanavyoingia mbalimbali katika njia mbalimbali kuingia kwenye ubongo.
Mtu anapopata tatizo la ubongo kuna athari yoyote?
Kama nilivyokuambia mwanzoni, ubongo ndio engine ya mwili, ndio kila kitu katika mwili. Na maana kama hamna ubongo hamna binadamu. Kwa hiyo utakapopata athari, tatizo kwenye ubongo, kuna athari zinazotokea. Sasa hizo athari zitatokemea na ukubwa wa lile tatizo ambalo mgonjwa alionalo. Linaanza taratibu, kama ni tatizo ambalo linakuwa taratibu taratibu, utakuta mtu anapata matatizo. Na kwa bahati mbaya haya maathari zingine waga, kuna athari ambazo zinakuja moja kwa moja, yani zinakuja ghafla pap. Kwa mfano zile stroke, mtu alikuwa anatembea, pressure zikajaa, mshipa wa damu ukapasuka, unaona mgonjwa anaanguka ghafla. Lakini kuna athari zingine ambazo zinakuja taratibu. Kwa mfano uvimbe ambao unakuwa kwenye uti wa kwenye ubongo, athari zinaingia taratibu, utakuta mtu anapata athari zake. Sasa zitategemea na ukubwa wa wale tatizo na muda ambao umetumika kuja kujua kwamba huyu mgonjwa ana tatizo kwenye ubongo. Lakini isipojulikana, mgonjwa ataendelea mpaka atazimia, mpaka atapoteza fahamu, mpaka anaweza akafa hata na kufa kwa sababu ya athari hizo.
Ni dalili gani hasa ambazo unaweza kusema huyu ana tatizo la mishipa ya fahamu?
Tunarudi kule kule kwamba inategemea na tatizo, lakini mtu anaweza akawa na tatizo mbalimbali, lakini mara nyingi sana dalili waga zinafanana, pamoja kwamba ugonjwa unaweza ukawa tofauti.
Tatizo la kwanza, dalili ya kwanza kabisa ambalo watu waga wanaliona, la kwanza kabisa ambao ni nyingi katika population ya watu ni kichwa kuuma. Mgonjwa atakapokuwa anaumwa kichwa mara kwa mara, kichwa kinauma asubuhi, kinauma usiku, kinauma mchana, kinauma tu, anakunywa Panadol kinapunguka kidogo, alafu anaendelea kusikia maumivu ya kichwa. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba anaweza kawa na tatizo kwenye ubongo. Dalili ya pili sasa ambayo inaendana na dalili hizo, mgonjwa anaweza akapata kifafa. Ghafla tu, mtu mzima alikuwa hajawahi kupata kifafa akiwa mtoto, lakini ghafla yuko kazini, yuko mahali popote pale, ukaona anaanguka anapata kifafa. Ni dalili nyingine ambayo inaweza kaonyesha kwamba huyu mtu ana tatizo la kwenye ubongo. Lakini tatizo lingine linasababishwa sasa na kwa sababu labda ubongo nani kwenye ubongo kuna pressure inakuwa inazidi, mgonjwa anaweza akasababisha aka present na dalili za kuongezeka pressure kwenye ubongo, ambao dalili kubwa sana ni kutapika. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaumwa kichwa alafu ikaambatana na kutapika, alafu ikaambatana na kifafa, huyo mtu tayari unaweza ukafikia kwamba ana tatizo kwenye ubongo. Lakini watu wengine wanaweza wakaja tu ghafla tu anakuwa anasikia mkono unakuwa unakufa ganzi, mkono unashindwa kutembea vizuri, mguu unakuwa unaishiwa nguvu taratibu taratibu. Huyo na mwenyewe anaweza akawa ana tatizo la ubongo, na bahati mbaya anaweza akawa na tatizo ambalo linatibika, lakini wakasema kwamba huyu ana stroke, lakini sio stroke, ni sababu kama nilivyosema kwamba dalili waga zinafanana, pamoja kwamba magonjwa anaweza kawa yako tofauti. Lakini nyingine mtu anaweza akawa anapofuka macho, naona tu ghafla macho hayaoni, kichwa kinauma, macho hayaoni vizuri, alikuwa anaangalia hivi haoni. Au watu wengine anaweza kaa kama nilivyokuangalia hivi, lakini hapa pembeni hapa haoni, huku kwenye ceiling hizi taa hazioni wakati nimekuangalia hivi. Wengine madereva wanakuta mara kwa mara anagonga gari upande huu, anagonga gari upande huu, anasema mimi sioni. Anaenda kwa daktari, wanamwambia nenda kapime miwani, anapima miwani. Sasa unajua unaweza labda ameona kidogo, lakini baadaye anaendelea kunani, na hiyo inaweza kuwa ni tatizo ambalo linasababisha na kwa kuonyesha kwamba kuna shida kwenye ubongo. Lakini kuna watu wengine vitu vidogo vidogo tu, mtu anaweza akasema kwamba mimi siku hizi ukasikia harufu, yani sihisi harufu, yani wao wamepika chakula kitamu hapa umesha, au kama kuna harufu yoyote ile, lakini anakuta watu yani anasema mimi yoga sihisi harufu yoyote, na inaweza kuwa ni sababu ya kuwa na tatizo kwenye ubongo. Kwa hiyo sababu ziko nyingi, labda hizo ndo kubwa sana ambazo zinaweza zikawa zinasababishwa na tatizo kwenye ubongo katika society ya watu.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Miale ya Afya, ambapo leo hii tunaangazia tatizo la mishipa ya fahamu. Nipo MOI katika taasisi ya mifupa Muhimbili. Nipo na daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, Dr. Nicephorus Rutabasibwa. Dr. Rutabasibwa, tumeangalia, tumeona chanzo, tumeona dalili, matibabu yake yakoje? Tatizo la ubongo linatibika?
Asante sana. Tatizo la ubongo linatibika, lakini kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba matibabu yake yana challenge kidogo kulingana na kwamba mgonjwa amefika lini hospitalini. Na kama zile dalili kuonyesha ni kwamba unaweza ukakuta watu wengi sana wanakuwa na tatizo lile. Mtu anakuwa anaumwa kichwa anakunywa Panadol. Na kama nilivyokuambia kuna baadhi ya matatizo ambayo yanaenda taratibu, yakafika hata yakakaa hata miaka na miaka humo kwenye ubongo. Sasa matibabu yake sasa, ukishafikiria kwamba huyu mtu anaweza akawa na tatizo la ubongo, kwa hiyo kuna vipimo vya kufanya. Vipimo ambavyo waga tunafanya sana ni kile kipimo ambacho kinaweza kikaenda moja kwa moja kikapita kwenye ngozi, kikapita kwenye fuvu, alafu likaweza kukuonyesha ubongo. Kwa hiyo kuna vipimo kama CT scan. Ukifanya CT scan inaweza kukuonyesha kwamba huyu mgonjwa kumbe kichwa chake nani hamna maumivu ya kichwa ni kwa sababu ya kuna uvimbe, labda kwa sababu pressure imekuwa kubwa. Lakini kuna kipimo kingine kinaitwa MRI, na yenyewe ni kinatusaidia sana kuweza kuangalia ubongo, kusoma compartment mbalimbali za ubongo na kujua kwamba kuna tatizo na kama kuna tatizo liko sehemu gani, kulinganisha na dalili za mgonjwa alizozionyesha. Ukishajua kwamba kuna tatizo kama hilo, and then baada ya hapo ndo unaweza ukapanga sasa kwamba tufanye operation. Kuna magonjwa ambayo unafanya operation, kuna magonjwa ambayo unaweza ukampa mgonjwa dawa tu akameza kama zile infection au yale mauvimbe ambayo yanatokea kwenye nani tunaita pituitary gland, au ukaweza kufanya yote mawili, Kufanya operation na kumpa dawa. Na kuna magonjwa mengine kama ya kansa ambayo ukishamaliza kutoa ule uvimbe, basi waga tunashirikiana na wenzetu wa Ocean Road kuwapeleka kule kwa ajili ya kuwapatia aidha dawa au mionzi kwa ajili ya matibabu ya hayo magonjwa. Hiki ni chumba inaitwa Angio Suite. Kazi yake ni kufanya upasuaji bila kufungua fuvu. Na kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni kwamba magonjwa yanatokea tu, mtu anaweza akaja labda kichwa kinauma, labda anapata kifafa cha hapa. Huyu ni kijana tu miaka 24, lakini mara nyingi sana alikuwa maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa ambayo hayaponi, na mwishowe akapata kifafa. Kwa hiyo baada ya kuja tukafanya uchunguzi, tukakuta kwamba ana tatizo la mishipa ya damu kwenye ubongo. Na ukishamaliza pale sasa ndio inabidi kukuja hapa kwanza kuangalia mishipa ya damu ambayo ni kitu gani, alafu baada ya hapo kuangalia namna ya kuweza kumtibu. Kwa hiyo tulikuja tukamfanyia vipimo, unaweza ukaona kwamba hii hapa ndio catheter ambayo tunaipitisha kwenye mshipa wa paja, and then baada ya hapo unapiga, unaweka dawa, alafu unapiga picha pia kwenye kompyuta ambayo inaweza kukuonyesha matatizo. Sasa hapa unaweza ukaona kwamba kulikuwa na tatizo hili hapa. Hili hapa ndio tatizo ambao mgonjwa alikuwa nalo, kwamba damu ikija ikifika hapa inakuwa shunted moja kwa moja mpaka kwenye mshipa. Unaweza kuona mshipa umekuwa mkubwa ukilinganisha na ile mishipa. Ina maana hapa kuna tatizo hapa ambayo inakuja kuleta pressure kwenye mishipa ya vein ambayo kwa kawaida huwa haina pressure kubwa. Kwa hiyo kazi yake sasa, unapitisha dawa hapa, unapitisha ile tunaita kama ni clip au coil au gundi, unakuja kuziba hii mishipa hapa. And then baada ya hapo bila kufungua, na mgonjwa anakuwa amepata nafuu ya kupona.
Bila kufungua fuvu.
Kwa hiyo ndio chumba hiki ambacho tuko nacho humu ndani. Lakini kuna vyumba vingine ambavyo vipo ambapo kuna CT scan, kuna MRI ambavyo vinatusaidia sana katika kuweza kufanya uchunguzi wa huyu mgonjwa anaumwa nini na tuweze kufanya kitu gani. Gharama za matibabu ziko tofauti tofauti, lakini labda niseme wananchi walio wengi wanaweza kumudu. Lakini kama nilivyokuambia sasa, kuna gharama ya kwanza ni vipimo. Kwa sababu kuna lazima ukishamaliza kufikiria kwamba mgonjwa ana tatizo, lazima tumfanyie vipimo. Kuna gharama za CT scan, kuna gharama za MRI, kuna gharama za maabara, za vitu vya maabara. Hizo ni gharama ambazo ziko pembeni. Baada ya hapo kuna gharama sasa za matibabu ambao labda ni upasuaji. Unajua mgonjwa ukishamaliza kumpasua ubongo huwezi kumweka tu kwenye wodi ya kawaida. Kwa hiyo lazima muweke kwenye chumba cha uangalizi maalum tunaita ICU. Kuna gharama zake kule, kwa sababu mgonjwa anakuwa kwenye oxygen, anakuwa kwenye mashine, anakuwa kwenye kulingana na jinsi alivyoamka. Lakini kuna dawa nani, gharama za dawa za usingizi, hizo ni gharama ambazo zinakuwepo. Sasa kuna ngazi mbalimbali za nani atibiwe, atibiwe katika ngazi ipi kulingana aidha na mgonjwa, lakini vile vile na mtu ambaye anafikia kwamba labda hawezi kutibiwa, waga kuna utaratibu kwenye hospitali kwamba mtu labda hawezi kutibiwa, kuna watu wanaitwa social welfare wale ambao wanaweza mgonjwa tukamtuma kule wakaangalia tatizo lake au wakamsaidia kumlipia au wakampa kitu na exemption. Lakini wagonjwa walio wengi sana waga wana uwezo na wanaweza kudumu gharama sio kubwa sana, especially katika hizi hospitali zetu za taifa, kwa sababu ni sera ya serikali kwamba kuwatibu watu wote ambao wanakuwa kule hospitalini. Yeah.
Dokta, katika tatizo la ubongo kwa hapa MOI mnapokea wagonjwa kiasi gani kwa siku?
Inategemea lakini kwa siku kuna kliniki mbalimbali zinarani hapa hospitalini. Kuna kliniki inarani kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3, kuna kliniki inarani saa 3 mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 9, saa 9 mpaka saa 12 na kuendelea. Hizo kliniki zote hizo kuna wagonjwa wanaingia. Daktari unaweza kukuta naona wagonjwa 15, 20, 25. Katika wanaowaona labda pasenti 5 au 6 ni wagonjwa wa ubongo. Kwa hiyo wagonjwa ni wengi na magonjwa ni mengi sana kwa wagonjwa ambao tunaona kwa siku, na labda niseme labda kila siku waga tuna wagonjwa wawili au watatu wa kupasuliwa kwa ajili ya kutolewa matatizo ambayo yanakuwa kwenye ubongo. Kwa hiyo volume ya wagonjwa ni nyingi.
Tatizo hili ni kubwa kiasi gani?
Tatizo hili ni kubwa Kama ninavyosema, katika admission zote za hospitali zote ya hospitali ya wagonjwa ambao wana matatizo ya neurosurgery, asilimia 15 mpaka 20 ya wagonjwa hao wanakuwa na matatizo kwenye ubongo. Kwa unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo hii tatizo ni kubwa, ni kubwa sana. Na shida ya magonjwa ni kwamba yanatumia resources nyingi na yanatumia muda mrefu. Kwa hiyo ni vigumu kidogo kwa daktari mmoja kuoperate wagonjwa wanne wa ubongo kwa siku moja, kwa sababu operation zetu zinakuwa ni ndefu na ni kubwa sana. Kwa sababu unakuwa unafanya kazi kwenye mishipa ya fahamu, kwa hiyo inabidi utoe uvimbe na uache mgonjwa akiwa salama intact. Yeah.
Moi, madaktari mnajitosheleza wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu?
Kama nilivyosema kwamba hili tatizo ni kubwa na always watu waga hawatoshi, ila tunajistrain sana katika kufanya kazi. Unakuta kama nilivyokuambia, ukiingia asubuhi mara nyingi sana tunajua muda wa kuingia, kia tujui muda wa kutoka, kwa sababu huwezi kutoka wakati bado kuna wagonjwa wanasubiri matibabu. Huwezi kutoka lakini kuna operation ambayo inaendelea labda mpaka saa 4 saa 5. Kwa hiyo kwa kweli muda wa kuingia tunajua, unaweza kusema kwamba nitaingia saa 12 asubuhi, lakini nitatoka saa ngapi inategemea na siku hiyo imeendaje na, lakini kwa kawaida human resource haitoshi. Yeah.
Vifaa vipo vya kutosha?
Vifaa vipo, vipo. Unajua medicine inaendelea kila siku. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba vinatosha leo alafu kakuta kesho havitoshi. Na lakini ambavyo tunafanyia kazi vipo vya kutosha.
Dokta, tumeona tatizo hili la mishipa ya fahamu lilivyo. Sasa nini kifanyike ili kujikinga au hata kupunguza tatizo hili kwa jamii?
Labda niseme kuna matatizo ambayo unaweza ukajikinga, kuna matatizo ambayo huenda usijikinge. Kuna vitu vingine ambavyo vinatokea huwezi kujua kwamba kwa nini vimetokea. Lakini kwa mfano tatizo la ajali za barabarani, mimi nadhani ni tatizo ambalo linaweza ukajikinga. Kwa hiyo ni elimu itolewe kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto waweze kufuata sheria za usalama barabarani. Unapokuta kuna taa nyekundu imewaka, hata kama ni hamna magari mengine, heshimu sheria za usalama barabarani madereva. Lakini na abiria wanaokuwa kwenye magari male wawe na wenyewe sehemu ya kumuonyesha yule dereva kwamba aheshimu alama za barabarani. Lakini vile vile unapokuwa kwenye gari waga kuna mikanda ile. Ile mikanda ni muhimu sana, sio kwa ajili ya askari wa usalama kwamba nimemuona ndo unafunga mkanda. Unapoingia kwenye gari ni vizuri ukafunga, kwa sababu studies zimeonekana kwamba ukifunga mkanda wa gari unaweza ukaepusha maumivu ya kichwa kwa 70%. Na wale ambao wanaendesha pikipiki waweze kuvaa zile kofia ngumu. Hayo ni uwezo wa kuweza kujikinga na hizi ajali ambazo kwa kweli naweza nikasema hapa kwetu zinachukua nafasi kubwa sana. Kila siku tunawaona wagonjwa 6 mpaka 7 walioumia vichwa wanaotoka kwenye ajali. Lakini kuna kujikinga kwingine kwa labda upande wa stroke zile, kuweza kufanya check up mara kwa mara, kujua kwamba labda una mgandamizo mkubwa wa pressure, kuweza kuwa unatumia dawa zako, kuona wataalamu wa moyo kuweza kukusaidia kutumia dawa zile. Hizo zinaweza zikasaidia at least kupunguza idadi ya watu ambao wanaweza wakapata matatizo especially ya kupasuka mishipa ya damu. Lakini kuna watu wengine ambao wana tendency ya damu zao kuganda au wenye kuwa na weight kubwa au unene uliopitiliza, na ni vizuri kupunguza uzito, kwa sababu uzito kwa kiasi kikubwa sana unasababisha sana matatizo ambayo yanakuja kuleta shida kwenye mishipa ya fahamu, hasa kwenye ubongo, kwa sababu kuna watu wengine unakuta ile mishipa ya nani, mtu akiwa mnene sana anakuwa na yale macholesterol, anakuwa na atherosclerosis, yale mishipa ya damu inaziba, damu inashindwa sana kufika mle ndani. Kila siku mara anapata kizunguzungu, mara kichwa kinauma, mara na faint faint ovyo. Hivyo vyote vinaweza vikaepukana kwa kutumia kuepukana na uzito uliopitiliza na kula chakula bora. Yeah.
Dokta, umezungumzia swala zima la masuala ya usalama barabarani, hasa waendesha bodaboda.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna Kwa siku mnaona wagonjwa asilimia 15 mpaka 20 ya wagonjwa wenu umesema wanapatikana ambao wana tatizo la mishipa kwenye ubongo. Hawa waendesha bodaboda inaweza ikafikia asilimia ngapi kati ya hizo 15 hadi 20?
Kuna study ambayo ilifanyika hapa miaka kama miwili iliyopita, ilikuwa inaenda mpaka 30% ya wagonjwa wote ambao wanakuja wakiwa na tatizo la mivunjiko na matatizo ya kupata ajali walikuwa wanatoka kwenye bodaboda. Kwa hiyo ni population kubwa sana au koti kubwa sana ya wagonjwa wale ambao na either wamepanda bodaboda au ni mwendesha bodaboda. Kila kule unakuta bodaboda moja wamekaa watu watatu wanne, inaitwa mshikaki. Hivyo vyote vinaleteleza sana tatizo la kupata matatizo, na bahati mbaya wanaopata zile ajali ni vijana ambao ndo huenda ndo nguvu kazi kabisa ya taifa. Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwa upande wetu.
Dokta, labda kati ya wanaokuja hapa ambao wamepata tatizo hilo la wanaopata tatizo la mishipa ya fahamu hususan kwenye ubongo, asilimia ngapi wanapona na asilimia ngapi wanabaki na tatizo?
Asante. Kwa wale ambao wanakuja na matatizo ya ubongo, kwa mfano tuseme kama ni mauvimbe au mishipa imetuna na ikapasuka au kama haijapasuka, unaweza ukasema kwamba zaidi ya 90% ya wagonjwa wetu wanapona, kwa sababu tuna vifaa bora, tuna vipimo vyote vya kufanyia uchunguzi, lakini tuna operating rooms, theater nzuri, tuna microscope za kutosha nzuri, tuna zile drill za kufungulia vifuvu, lakini hata na mgonjwa anapokuwa amemaliza kufanyia operation, tuna ICU ya kisasa kabisa ambayo tuna katika kuwaweka kwenye kile chumba, inaweza katuambia kwamba huyu mgonjwa pamoja kwamba amefanywa nani tatizo limeshatokea, lakini mwili wake unafanyaje kazi, unamudu namna gani ile stress ya surgery na ule upungufu wa damu, upungufu wa chumvichumvi za mwili, vyote hivyo tunaweza tukafanya kwa sababu tuna gadgets nzuri sana za kufanya hivyo.
Neno lako moja kwa jamii.
Neno kwa jamii ni kwamba haya matatizo ya ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu ni mengi katika society, lakini vigumu sana mtu kujua kwamba ana tatizo. Kwa hiyo ukijisikia dalili ambayo unaona kwamba sio ya kawaida katika mwili wako, ni vizuri ukafika hospitali yoyote tu ukamwambia daktari, daktari atakupima, na hata kama hatakupima akisikia dalili zako anaweza akakushauri iende juu zaidi sehemu ambapo utaweza kufanyiwa vipimo. Hiyo ndio kitu ambacho naweza nikasema.
Asante Dr. Rutabasibwa kwa kushirikiana nasi katika kipindi cha Miale ya Afya.
Asante, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, mtazamaji, ni Dr. Nicephorus Rutabasibwa ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka hapa Taasisi ya Mifupa Muhimbili MOI. Umefahamu mengi. Afya yako ndio mtaji wako. Ni jukumu lako sasa kuchukua hatua na kuweza kupima afya yako mara kwa mara ili kujihakikishia uko salama. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kijacho hapa hapa TBC1. Naitwa Agnes Mbako. Asante kwa kuwa nami hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa. Afya yako mtaji wako. Afya yangu mtaji wangu.